I wanna share with you several projects nilizozifanya kwa kutumia peni na kuweka details, na style niliyotumia kwenye shading and lights ni pointillism. Nataka nielezee pointillism kabla sijaanza kuonyesha kazi. Kwanza, pointillism ni aina ya style ya uchoraji ambayo unatumia nuktas, zile nukta kwa Kiswahili, au full stops au vi point vidogo vidogo kutengeneza shade na lights, mwanga na kivuli. Sawa eh? So kwenye kazi moja ya kwanza kabisa nilitumia hizi peni nne. Sawa eh? Hii hapa kwanza nilianza kumsketch mrembo huyu hapa kwa kutumia pencil color ya orange, then nikaja nikaongeza details na hizi peni hapa. Kuna white pen, kuna silver pen, kuna orange, alafu kuna hii. Sema kwenye pointillism sasa, ambayo ni hivi vidoti, rangi niliyoitumia, pen niliyoitumia sana ni hii hapa. Sawa, hii ni gel pen, wenyewe wanaita gel pen. Unaweza kupurchase kwenye any store of yours na ukapata inaitwa gel pen. Kwa hiyo huyu mrembo wangu wa kwanza kwenye style yangu ya pointillism. Hii hapa pointillism inamaanisha ni dots, dots, dots. The more you are unaweka kazi. Hii ni kazi yangu ya kwanza kabisa kufanya kwa mara ya kwanza kwa kutumia pointillism. Haya. Kazi yangu ya pili ya kufanya pointillism. Hii hapa niliongeza peni, gel pen zilikuwa mbili. Gel pen hizi hapa mbili hizi, hii hapa ya pink na purple, this is called gel pen. Alafu nikatumia hizi hapa, hizi pen hizi. I don't know how it's called, lakini ni pen fulani zinakuwa kama kind of marker, na nyingine it was pink one kwa kuweka details, sawa eh? Hizi peni hizi hapa zinasaidia sana kwenye kung'aza kazi yako kama kwenye decoration, yani zinasaidia sana kwenye decoration. So this is my second work ya pointillism. Hapa nilitumia rangi ng'aavu, sawa eh? Kwa nini? Kwa sababu I just need to this girl to look different, and hapa practice yangu kubwa ilikuwa ni nywele. Yep, na hii style ya pointillism hii hapa, hii hapa, hii hapa. Japo kwenye these dots hapa nimetumia different types of dots and everything. Kwa hapa nilikuwa hata sijali kwamba ina shade sana au ina light au whatever, lakini nilikuwa kusema kweli nilikuwa tu najali kwamba ninafanya pointillism ya moja zaidi ya rangi moja. Kwa hiyo ni mrembo namba 2. Okay, number 3, mrembo namba 3. Huyo hapa. Hapa nilitumia the same pen, gel pen, hizi pen mbili za silver na pink one, sawa eh? And tuna mrembo wetu namba 3. As I go, ninavyozidi kufanya hii style ninaanza kurealize kwamba okay, if unataka kutengeneza kama realistic, sijui ndo realistic, sijui hyper, hii ni realistic mwenzangu, sio hata hyper. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye sichori portrait sana. So I use this. Huyu dada nilikuwa nimemsketch tu mwezi March, nikaja kumalizia May. Nilimsketch, alafu this time nikasema okay, let me try. So this is my mrembo namba 3 kwa kutumia pointillism. Binafsi ninaona progress kuanzia picha ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sawa eh, kwa sababu ninaanza kubalance the light na close up, na pia ninaendelea kujifunza kupitia kwa watu wengine. Though katika hizi picha tatu hapa nilikuwa hata sijajifunza sana. Nilikuwa najua tu kabisa hii ni style, then I wanna go with it and I go with it. So far hawa ni warembo wangu watatu kwa kutumia pointillism. I hope umejifunza kitu. So kitu ambacho unatakiwa ujifunze kwenye hizi video namba 1 ni kwamba kuna aina ya style inaitwa pointillism. Pointillism ni style ya shading ambayo unatumia vidoti. Sawa eh? Vidoti, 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 vidoti kwenye kazi yako. Kitu cha kwanza kabisa una sketch kazi yako, then unachagua media gani unatumia. Media means kama ni peni au penseli au nini, then unatumia. It take a lot of time, lakini results is very good. Kwa kwenye area ambazo zinatakiwa shade, the close up dots zinakuwa close, na area ambazo zinatakiwa mwanga light, dots zinakuwa separate. Kwangu mimi, I'll share with you the progress works ambazo nimeendelea kuzifanya kwa style ya pointillism. I hope umejifunza. See you next time. Ciao.